Hivi unajua kutayarisha wafanyakazi wako kwa kuwapa mafunzo yaliyo bora kuhusu ulinzi na usalama wa mali yako ni moja kati ya njia bora sana za kuleta usalama kwenye biashara yako na kuepuka hasara za kupungua au kufilisika kwa mtaji wako? Hiki ni kipindi cha mwendelezo wa yale ambayo tulikuwa tukiyajadili katika kipindi kilichopita kuhusiana na namna ya kuzuia wizi, namna ya kuzuia wizi kwenye biashara yako. Kwa hiyo tunaendelea leo, hii ni sehemu ya pili. Tutaendelea kujadili zaidi zaidi ili tuweze kuangalia. Leo sehemu ya pili tutaongelea kuhusu kufunza wafanyakazi wako katika biashara yako kwa masuala mazima ya ulinzi na usalama wa biashara yako. Hii itakusaidia haswa wewe mfanyabiashara wa biashara ya rejareja. Ninapozungumzia biashara ya rejareja, kuna wengine wanakuwa hawaelewi. Biashara ya rejareja ni mpaka zile hardware ambayo unauza moja kwa moja kwa yule mtumiaji ambaye anakwenda kuitumia, aidha wa mwisho au yule anayeenda kumsaidia kumsogezea yule wa mwisho. Kwa hiyo hizi biashara zote zenye wafanyakazi zaidi ya mmoja au wawili, basi wanahitaji kupata mafunzo. Ndio maana leo nakwambia kwamba hii ni sababu kubwa sana ya kukuletea wewe ulinzi na usalama kwenye biashara yako. Basi leo nataka nikueleze kwamba katika kutayarisha wafanyakazi wako au kuwafunza wafanyakazi wako, utatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Mambo ambayo yanatakiwa kabisa katika kuelekeza ni ile unatakiwa kuzingatia kukuza ushirikiano na wateja. Wafundishe wafanyakazi wako kuweza kujenga ushirikiano wa karibu sana na wateja. Hii italeta usalama. Unawafundisha nini? Utawafundisha katika hili, wafundishe kuhusu swala la kusalimia mteja au mtu yeyote kila anapoingia na kuingia kwenye hii biashara, na kuwa wasikivu, kuwa wasikivu kwa mteja ambaye amekuja pale. Hii itasaidia pia, lakini pia vile vile wafundishe kukagua mara kwa mara vyumba vya kujaribia. Kwa mfano kama unauza duka la nguo, mtu atakuja pale anataka nguo, kwa hiyo atataka kujaribu zile nguo. Anapoingia kule kwenye vile vyumba, ndio sehemu hatari sana ambapo watu wanaibiwa zaidi. Kwa hiyo sasa ukimfundisha kijana wako au mfanyakazi wako kwamba bwana ajue namna ya kukagua bidhaa, basi itamsaidia sana kuweza kusaidia kupungua au kuondoa kabisa swala la upotevu wa mali. Hizi hatua zote mbili zinaleta kwa kawaida kukuza hali chanya, mtazamo chanya kwa yule mteja, mtazamo chanya kuhusu biashara, kwa sababu anapokaribishwa vizuri, anaposikilizwa kwa umakini, anaona ni moja kwa moja yeye ni wa muhimu na wa thamani. Kwa hivyo anaweza kuondoa ile mtazamo hasi wa kuweza kuharibu biashara yako kwa namna yoyote ile. Lakini pia vile vile yule mteja ambaye si wa kawaida, amekuja kwa lengo baya, tayari anakuwa amejigundua na anaondoka mali yako akiiacha ikiwa salama. Hili litasaidia sana kwa wewe rafiki yangu mfanyabiashara, unayefanya biashara zako. Lakini kingine ambacho tunasema ni kwamba ukitaka basi kuweza kujua ni namna gani unaweza kutengeneza vidokezo vya kuweza kujua namna ya kusalimia wateja wako wanapoingia dukani, ambapo unaweza kumsaidia na kufundisha mfanyakazi wako, basi unaweza kutufuatilia na kutupigia namba za simu hizi zinazoendelea hapa chini ili tukusaidie zaidi namna ya kuweza kufanya hii shughuli na kusababisha biashara yako kuwa salama. Hizi ni namna nzuri kabisa za kufanya wewe mwenyewe kuhakikisha biashara yako inakuwa salama. Sehemu yake pili katika hili, katika kufunza wafanyakazi wako, tunasema hakikisha chumba cha majaribio, yani chumba kile cha kufanyia majaribio, yani mtu anajaribisha nguo au anajaribisha kitu chochote ambacho unakiuza, basi hakikisha kina wafanyakazi muda wote. Hakikisha wafanyakazi wapo muda wote. Nasema hili lipo katika ni hiki ni chumba kama tulivyosema, hiki ni chumba ambacho unaweka maalum kwa ajili ya kujaribishia watu, wanajaribisha nguo, najua unacho kwenye biashara yako. Kama ulikuwa huna basi weka mahali ambapo watu wanaweza kaingia wakafanya majaribio, lakini huku ndo kunakokuwa na wizi zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana wewe kuhakikisha kwamba eneo hili linapata watu wa kuwepo, kinakuwepo chumba mara kwa mara kina mtu, sio unaacha mtu anajaribishia anaondoka. Hapana, anajaribisha lakini Unafanya ukaguzi, kile kilichokuwepo kule ndio kilicho, kama alienda na nguo mbili tatu ndio anazo kuonyesha kwamba zimekwenda. Kwa hiyo unakuwa uko makini sana kwenye kuhakikisha hilo linatokea. Lakini vile vile funza kila mfanyakazi kuwa makini kwa wanunuzi wanaojaribu bidhaa hizo huko kwenye hicho chumba. Wafundishe wanavyotakiwa kuwa makini sana kwenye hilo jambo. Hilo litasaidia sana na utapata mafanikio makubwa. Lakini pia katika kufunza wafanyakazi wako, toa rasilimali za usalama. Wakabidhi rasilimali za usalama. Rasilimali za usalama inaweza kuwa ni namba za simu. Wape wafanyakazi wako kwa usalama wa biashara yako. Wape namba ya simu ya kwako binafsi, za polisi au zimamoto au vitengo vyovyote vinavyohusika na masuala ya dharura. Lakini pia wape namba za usalama za watu wa usimamizi wa juu, tunasema upper management, ambao wataweza kusaidia. Mfano kwa kampuni unakuta kuna sehemu za viongozi kama wakurugenzi kwa maeneo mbalimbali, basi unaweza ukawapa ile nafasi wakawa wana zile namba zao, kwamba tunaweza tukamuona nani kwa haraka hata kama namba yako haikuwepo pale, kama wewe haupo. Lakini wape nyenzo zingine za ulinzi na usalama na uziorodheshe kwenye daftari. Unaziorodhesha kwamba kifaa hiki kinatumikaje. Kwa mfano pale unaweza kuwa na kifaa cha zimamoto, unaweza ukawa na vifaa ambavyo ni vya kengele, kwamba je, ile kengele wanatakiwa wapige vipi pindi wanapoona hatari ya aina gani. Kama kuna filimbi, basi unaweza ukawa umewapa ili wao wanaweza kujua kutoa taarifa na kuripoti matukio. Hili ni swala la msingi sana katika kuhakikisha kwamba mali yako inakuwa salama na wafanyakazi wako wanakuwa salama. Watu wanapofanya kazi kwako wakiwa salama, basi kwa vyovyote vile huwa wanajitahidi na wataendelea kukutumikia kwa muda mrefu. Lakini tunasema pia wape wafanyakazi mpango kazi wa wizi, mpango kazi wa wizi, jinsi ambavyo umetengeneza ile action plan ambayo imekaa ndani ya ofisi yako ambayo tunaita mpango kazi wa wizi, umetengeneza namna gani? Wafundishe ili wajue namna ya kuingia na kutoka. Tunasema kwa busara, chukua picha ya yule mhalifu. Unajua wewe katika ofisi yako kuna mtu ambaye tayari ushamtilia tashwishi, basi kwenye eneo lile la wafanyakazi wako, aidha kwenye vyumba vyao, kwenye nini, ile picha ya mtu mhalifu, huyu ni mtu hatari, basi unakuwa umeiweka pale. Lakini pia vile vile ripoti tukio hilo mara moja kwa uongozi wa juu waweze kufuatilia. Kwa hiyo anapoona hilo tukio, mfundishe kwamba ajue kuripoti lile tatizo haraka kwa uongozi wa juu ili kuweza kupatikana ufuatiliaji, kwa sababu tayari picha nayo. Lakini tunasema zingatia wakati. Zingatia wakati ili uweze kurudi nyuma na kukagua vidokezo vya usalama. Kwa wakati mwingine unaweza kuwa unazingatia wakati wa kuweza kuzunguka, kuangalia, mfano umefunga kamera zako, unataka kufuatilia na kuweza kujua, basi hili nalo ni swala muhimu sana ambalo unaweza kuliweka likakusaidia. Lakini wafundishe pia wajiondoe kwenye duka ikiwa wanahisi kutakuwa si salama. Kama watakuwa wanajua kwamba hali ile si salama pale, basi waambie wajue namna ya kuepuka na kuondoka kwenye hilo duka ili wawe salama. Kwa mfano, inaweza kuwa kuna dalili za moto au ni nini, wakiona moshi unafanya hivi au alarm inafanya hivi au kitu fulani kinafanya hivi, basi wajiepushe na wajiondoe kwenye hilo eneo. Wafundishe hilo, ni swala la msingi. Lakini kumbuka kinachoibiwa ili uweze kutia alama kwenye vipengele vya ripoti yako ya orodha. Kwa hiyo unapokuwa wafundishe kujua namna ya kukumbuka kitu gani kiliibiwa wakati huo na hicho kitu kilikuwa wapi na kinafanyikeje, ili kiwekwe kwenye orodha ili ujue namna hasara inavyotembea namna kwenye duka lako au kwenye biashara yako. Lakini tunasema tafuta na uwatahadharishe wafanyakazi wengine ili waweze kuwa na nguvu kwa idadi. Unaweza kuwatahadharisha wafanyakazi wengine ili waweze kuwa na nguvu, kuwa na nguvu kwa idadi yao. Lakini pia toa huduma kwa wateja bila kuonesha wanajua mwizi anaiba. Yaani mfano labda tuchukulie ni kwenye baa. Mwizi yule anayefanyaga hayo matukio ameingia pale. Au upo kwenye duka, wale hakikisha hawajui wateja wengine. Yaani unamchukua kimya kimya mpaka anatoka, kwa sababu ukiweka hiyo utaleta taharuki. Na kama utaleta taharuki, watu wataliogopa duka lako kwamba linawezi, watasema baa yako inawezi. Kwa hiyo tayari utakuwa umeshaharibu ile mtazamo mzuri wa biashara yako kwa wateja wako. Hicho ni kitu ambacho ni makini sana, lazima ukiangalia wakati unafanya hilo. Lakini Elimisha watumishi kuhusu wizi wa wafanyakazi. Elimisha kwamba hatua unazochukua kuhusu wizi ni za hatari kiasi gani, kwamba je, mtu akitokea ameiba, wafundishe hayo kwamba je, adhabu zake ni zipi na atafanyiwa nini. Wajue kabisa hii itawajengea hofu na heshima kwa biashara yako, na kwa hivyo utajikuta moja kwa moja wewe ni salama kibiashara na mtu mwenye mafanikio makubwa, na biashara yako itakuwa sana sana katika biashara yako, na utakuwa mtu mkubwa na mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Katika kuelimisha huku tunasema pia angalia kwamba wizi wa wafanyakazi ugharimu. Tunasema kwamba hapo katika swala lingine ambalo tunaongea, wafundishe mbinu zote za kuzuia wizi wa rejareja unaochukua. Kwa mfano kama wale wadokozi wanaweza kuingia kwenye duka au kumdhibiti hata mwenzake pia, awe tahadhari kwa sababu anaweza awe na tahadhari kwa sababu anajua naye anaweza kuwa mbaya kwake. Lakini wafundishe pia ufuatiliaji wa hesabu na chanzo cha matatizo ya kupungua, yani shrinking. Waambie kwamba siku zote namna gani wanaweza kupunguza uharifu, upotevu au hasara za kibiashara. Waelekeze bila shaka yoyote. Lakini pia vile vile katika hili la kuhakikisha kwamba unawaelimisha, waelimishe kufanya ukaguzi na kusanikisha kamera za video wanapofanya uchaguzi na zile, na uhakikishe kwamba ofisi yako basi imesanikishwa kamera za video. Ninaposema kusanikisha ni kule kufunga kamera kwenye ofisi yako, au kwa Kiingereza huwa wanasema CCTV camera installation. Kwa hiyo unahakikisha kwamba hizo zipo na kwa nini zipo, wajue namna ambavyo wanaweza kuzitumia, lakini pia kufanya ukaguzi katika biashara. Na wewe mwenyewe pia uhakikishe umewafundisha namna ya kufanya ukaguzi kwenye hizo kamera ulizosanikisha. Hili litakusaidia sana na utakuwa mwenye ufanisi mkubwa sana, kama vile PAM imekuwa ikiwa inasisitiza sana mara nyingi katika ubora na ufanisi. Ubora na ufanisi katika biashara yako, ubora na ufanisi katika usalama wako binafsi, wafanyakazi wako, na taarifa muhimu zinazotakiwa kukusanywa kwa ajili ya matumizi thabiti ya kiusalama na kuleta maendeleo makubwa kwako binafsi na kwa jamii na hatimaye kwa taifa letu Tanzania. Nakushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi na kunisikiliza kwa makini, na kwamba upo tayari kuweza kufanya haya ili ufanikiwe yaweze kutokea. Kumbuka hii ni DIY, yani do it yourself. Fanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo ninakutengenezea usalama kwa njia hiyo, na hivyo kama kwa ushauri zaidi na kwa maelekezo mengine yaliyo bora zaidi, basi unaweza kutupigia kwa namba hizi hapa chini ili kuweza kupata ufanisi mkubwa na mafanikio makubwa. Ni mimi mwenye kukutakia mafanikio makubwa katika ulinzi na usalama, ndugu yako Mwalimu Mwakasamila. Asante sana kwa kunisikiliza.